Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Pressure ya watu wa nje kuinfluence uchaguzi wetu kwa ajili ya matokeo yatakayowapa watu wa nje nafasi ya kupenya katika uchumi wetu na katika uhuru wetu.
Pamoja na kwamba serikali imetajwa hivi punde tu na Waziri Dr. Mpango kwamba inafanya kila jitihada na zinaonekana wazi za kudhibiti matumizi mabaya ya fedha, lakini tunaona taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa bado iko kazini, iko bize hapa katikati. Tumeona hii ni kuonyesha kwamba hawa watu ambao wanafika makanisani na mnawafundisha maadili bado hawana uadilifu. Baba Askofu,
Inawezekana hiyo ni kweli.
Shida iko wapi?
Kwamba wanasema kwamba ukiona msafara wa mamba na kenge wamo. Sasa siku hizi imebadilika na sungula wamo. Na sungula wamo siku hizi. Siku hizi sio mamba tu. Kwa hiyo si watu wote watakaokuja kanisani kwa ajili ya imani watabadilika. Hata wakati wa Yesu walikuwepo na wakati wa mtume walikuwepo. Utafundisha hata darasani utafundisha, lakini si wanafunzi wote watakuwa wa kwanza. Atakuwepo wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata wa mwisho atakuwepo. Kwa hiyo hawa wa mwisho katika mafundisho ya kanisani na msikitini ndio wanaosumbua taifa kwenye mambo ya uadilifu, na kwa namna hiyo serikali na yenyewe ina utaratibu wake wa kuwashughulikia hao.
Unawaambiaje hawa ambao ni wa mwisho darasani ama hawajaelewa hilo swala?
Hawa wa mwisho darasani nafikiri si sawa kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi ni kioo cha jamii. Kiongozi unaongoza kwa kuwatangulia, unakuwa modo ya uongozi. Kwa mfano, kiongozi anatakiwa kuona mbele. Nikupe mfano mmoja. Kwa mfano, umeongea mambo ya fedha na Dr. Mpango. Kwa mfano, unaona shirika la fedha la dunia mwanzoni kabisa wakati corona inaingia wakasema, bwana, ni afadhali mataifa ya Afrika yakopeshwe fedha ili yawe na uwezo wa kupambana na COVID. Lakini rais wetu Magufuli akasema hapana, badala ya kutukopesha fedha ni afadhali mtusamehe madeni ambayo tunayo badala ya kutupa madeni mengine. Yeye aliona hivyo, lakini mataifa mengine wakakopeshwa fedha kwa ajili ya kupambana na COVID-19. Lakini yeye mtazamo wake ulikuwa sisi badala ya kuwa na deni lingine afadhali mtufutie. Wengine hawakuwa na mtazamo kama wa kwake. Baada ya muda yeye hakuchukua fedha. Baada ya muda vile vile alivyosema, Tanzania si jana au juzi wametufutia madeni kwa sababu ya uthabiti wa COVID-19.
Naam, baba mchungaji, baba askofu, tuna mengi ya kuzungumza na muda unakimbia sana. Awali nilikuuliza swala kuhusiana na ni mtazamo wako wa kiongozi mwadilifu, ukasema ni yule mwenye ushawishi na nadhani atawafikisha watu mahali fulani penye manufaa. Wewe ni miongoni mwa watu wenye ushawishi, tutarajie Oktoba utachukua fomu yoyote ile?
Ushawishi unaweza kuwa kwa ubaya au kwa uzuri. Kiongozi mwenye ushawishi mkubwa na mwadilifu anaweza kutumia ushawishi wake kwa uzuri. Ushawishi kwa uzuri ni kwa maana ya kujenga taifa, kwa mobilize. Ningependa sana kutumia ushawishi wangu kwa uzuri. Na uzuri huu nao usema wewe sasa hivi sijafikiri kama ndio wenyewe, lakini ikiwa ni wenyewe basi Mungu mwenyewe anajua. Lakini kiongozi mzuri angependa sana kutumia ushawishi wake kwa uzuri na sio kwa ubaya. Viongozi wabaya, akiwa na ushawishi mkubwa sana, atautumia ushawishi huo kwa ubaya.
Naam. Shukrani sana, naambiwa na mwongozaji wa matangazo kwamba muda umetukimbia sana sana sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni Baba Askofu Josephat Gwajima nikizungumza naye kuhusiana na swala zima la uadilifu kwa viongozi, na ametoa mtazamo wake. Na sasa tupumzike kidogo tupate matangazo, tutarejea kuendelea na Ardhio.